Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka nikuletee update hii hapa mpya kabisa, na naweza nikasema kwamba ni moja kati ya update ambazo kiukweli zimeacha watu hoi kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vina happen katika mitandao ya kijamii, na leo hii kilichotokea ni kitu tofauti kabisa na vile jinsi watu walivyokuwa wakiexpect. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba moja kati ya dada wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Esma Khan ama Esma Platnumz, ambaye ni dada wa Diamond Platnumz kwa upande wa mama, yani Bi Sandra, ana watoto wawili, mmoja wapo akiwa Diamond ambaye amezaliwa na Mzee Abdul na Esma amezaliwa na baba mwingine, lakini wanashare mama wote, mama yao ni Sandra. So huo ndo ndugu wa Esma na Diamond Platnumz. So kitu ambacho kimetokea bwana kwa Esma, kama unakumbuka, ni kwamba mwaka huu hapa kuna mwanzoni ni kwamba alifunga ndoa na jamaa fulani hivi, mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa hapa Tanzania anayefahamika kwa jina la Msizwa. Sasa Msizwa bwana ni kwamba alifunga ndoa na Esma Platnumz, na ndoa ilikuwa ni kubwa sana, ilihudhuriwa na watu wengi ikiwemo na timu nzima ya WCB. Bila kusahau ni kwamba siku hiyo bwana pesa zilimwagwa za kutosha. Diamond alitunza pesa za Kitanzania, alitunza dola, akatunza euro, akatunza rand, akatunza mpaka yen za Kichina. So kitu ambacho kimehappen siku ile, japokuwa yote hayo kutokea, mambo ya kutunza katika siku hiyo yalikuwa ni babu kubwa, na pia vile vile ni kwamba mume mwenyewe wa Esma Platnumz ambaye alifunga naye ndoa siku ile anayefahamika kwa jina la Msizwa, mfanyabiashara huyo, alitoa zawadi kwa mke wake, ilikuwa ni zawadi ya BMW X5. No, sorry, X6. Alinunulia BMW X6, ni gari fulani hivi classic sana nyeupe, alitunzwa siku ile ile ya harusi. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Mpaka hapo nadhani utakuwa umeshaanza kukumbuka, au hata kama umesahau, lakini utakuwa tayari umeshaanza kujua, yani umeshavuta picha kwamba harusi ilikuwa ni bab kubwa. Lakini ni kwamba baada ya muda mfupi tu ni kwamba mwishoni mwa mwaka huu tukakuletea update kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea katika familia hiyo, ni kwamba Msizwa bwana Esma, kuna picha ambazo zilikuwa zimesambaa akiwa yuko hospitali, na inasemekana kwamba alikuwa anaumwa sana na kiasi kwamba alipungukiwa damu. Lakini kwa upande wa pili huku Msizwa hakugusia kabisa swala hilo, na kwa kipindi hicho watu wakawa wameshaanza kujua kabisa kwamba wawili hawa bwana, inasemekana kwamba ndoa ilikuwa tayari imekwisha. Yani wawili hawa walikuwa sio wanandoa tena, ndoa yao ilikuwa imekwisha, na Msizwa ndo maana alikuwa kipindi Esma anaumwa alikuwa wala hajafanya chochote au hakureact chochote kile, labda kumtakia apone au vitu vingine kama hivyo. Kama tunavyofahamu kwa watu ambao wanaopendana au watu ambao wako karibu huwaga wanafanyaga hivyo. Lakini Msizwa ni kwamba alinunua gari nyingine na akawa anaendelea na maisha yake kama kawaida bila kujali mkewe kwamba anaumwa. Ikasemekana kwamba Esma alitoa mimba ya Msizwa na ndio maana alikuwa anaumwa na vitu vingine kama hivyo, na ndio maana kitu hicho kilimfanya Msizwa asireact kutokana na ile situation ambayo alikuwa anapitia Esma, na pia vile vile ikasababisha Msizwa akawa anaposti baadhi ya picha katika mitandao ya kijamii, picha za mishumaa na vitu vingine kama hivyo, akawa akiandika kwamba binadamu tumekuwa kama wanyama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ili pale watu wakaanza kuhisi au wakaconclude kwamba inawezekana kwamba swala hilo likawa limetokea na likafanya ndoa hiyo kuvurugika. Lakini siku ya leo bwana ni kwamba ameibuka mazito tena mapya. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafuatilia sana mambo ya siasa na walikuwa wanatoa kwa maoni yao kupitia mitandao ya kijamii, huyu hapa si mwingine bali ni Mange Kimambi. Siku hizi ameingia kidogo katika situation nzima ya hizi ndoa, hususan ndoa ambazo zinawahusisha ndugu wa Diamond Platnumz kama vile Esma pamoja na Kwenda Len. Ni kwamba katika upande huu hapa wa Esma ni kwamba Mange amedondosha picha mfululizo ambazo ameziposti Msizwa zikiwa ni takriban picha 4 ambazo Msizwa ameposti hivi karibuni tu, na alikuwa ameweka pale caption ya kwamba happy family, akiwa yeye Msizwa yuko na familia yake. Sasa watu wameshangaa kuona hivi kwa sababu wanafahamu kabisa kwamba Msizwa bwana familia yake ni kwamba alikuwa amemuoa Esma Platnumz. Sasa imekuwaje ameposti akiwa na familia nyingine? Kumbe Msizwa tayari ana mke na ana mtoto. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana leo, na Mange Kimambi amefunguka mambo mengi kuhusiana na situation hii hapa. Picha ya kwanza Msizwa aliyoposti alikuwa yuko yeye pamoja na mwanamke mmoja hivi wakiwa wanapata chakula pamoja na mtoto mdogo wa kike. Akaandika pale happy family.
Picha iliyofuata alikuwa yeye yuko na bidada fulani hivi amevaa barakoa. Picha iliyofuata akaandika pale my forever Mama Melo. It means kwamba Msizwa ameshaoa, ana mke na mke wake ana mtoto anafahamika kwa jina la Mama Melo. Kwa hiyo mtoto wa Msizwa anaitwa Melo. Picha ya nne akaandika kwamba pale akaweka picha ya mwanadada fulani hivi, alafu akaweka caption inayosomeka kwamba when you marry your best friend. It means kwamba Msizwa amefunga ndoa na amefunga ndoa na mwanamke ambaye alikuwa ni rafiki yake. So sasa hili swala baada ya Mange kuposti picha hizo hapo kwamba Mange akaandika pale chini sasa caption ambayo ni ndefu kweli kweli, na kama tunavyofahamu ni kwamba Mange huaga anapendaga sana kukosoa au kuzungumzia sana vitu ambavyo watu wengi sana ambapo zile mistakes ambazo wanazifanya katika maisha yao. Hapa sasa Mange akaandika kwamba ila bwana, tuachane utani, Msizwa ndo kiboko wa ile familia, yani kawakomesha. Akaweka pale emoji kibao za kucheka, haki kawavua nguo, kawaacha bila nguo, haki vile, siwapendi wauza unga, ila huyo akikamatwa nitamtolea dhamana. Ui, kesi za madawa hazina dhamana. Do jamani, lilikuwa na followers 10K hawafiki, wamempa umaarufu wa bure huyo. Karudi zake Sauzi kwa familia yake. Yani harusi yote ile imekaa wiki mbili tu jamani. Esma ana vituko, kutwa yupo bize na mahusiano ya kaka yake, alafu ya kwake yanamshinda. Ka mdogo wangu dai next time, huyo dada yako anapenda sana kuolewa kushinda Dida na Shilole na hata kumshinda Wastara. Akikuletea shemeji tena kabla hujamfungisha ndoa, unifuate mimi dadako DM niulize habari za jamaa ndani ya siku mbili na kurudishia majibu kamili kama anafaa au afai. Usipofanya hivyo, Esma atakuletea wahalifu wote mpaka majambazi ya mabenki na wapigaji atakuletea ili mradi tu aolewe. Sasa ona ulivyomchamba Peti wa watu kuwa ni maskini na hawezi kumwonyesha dada yako mwishowe, na hawezi kumuoa, unaweza ukamuozesha dada yako mwishowe kodi ikaisha hapo, ni wewe itabidi ulipe ili asiadhilike. Sasa si bora Peti hakuwahi kukutia hasara kama hii alipokuwa anamudu kuishi maisha yake na Esma. Sasa huyo uliyemleta tajiri kakuachia gorofa hilo ulilipie kodi. Ila big up kwa Msizwa, umejua kumkomesha bidada anayejua kuingilia mahusiano ya kaka yake. Hii yote ni malipo ya Mungu kwa roho mbaya anazowafanyia wenzake wenzie kwa kaka yake. Alidhani atawaharibia kina Hamisa, alafu Mungu ambariki yeye apate mume astirike. Hell no. Utatangatanga kama jinsi unavyotaka wanawake wenzako watangetange. Alafu na wewe pia Peti, ukirudi tena kwa Esma, yani utakuwa ni bonge moja la poyoyo, maana sio kwa kuchambwa kule. Big up sana Msizwa, kweli wewe ulioa hukuolewa. Sasa ungemfundisha na yule wa Darling ajanjaruke naye, maana kazubaa sana. I'm joking. Darling ana enjoy tu maisha, maana hanaga kimbelembele na mademu wa kaka yake. Huyo huyo Esma ndo ana deserve patashika za nguo kuchanika. So hii ndo ilikuwa ni caption ambayo ameiandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na issue ambayo imetokea kwa huyu hapa ambaye alikuwa ni mume wa Esma Platnumz. Inasemekana kwamba ndoa yao imedumu kwa wiki mbili tu, na vitu vingine ni vingi ambavyo amevizungumza huyu Mange Kimambi kama jinsi nilivyomnukuu, na kiukweli inategemea vitu ambavyo ameongea vinawezekana vikawa ni vya kweli au si vya kweli, lakini all in all ni kwamba Mange ametoa mtazamo wake kuhusiana na hii situation nzima, na pia vile vile amezungumza mambo mengi sana. So inasemekana kwamba Msizwa amerudi South Africa, anaishi na familia yake, na baada tu ya ndoa yake ile pale na Esma kuisha kwa muda wa wiki mbili, ni kwamba Msizwa amegain followers, amegain vitu kibao. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, na pia vile vile Mange Kimambi ameonekana kwamba akilaani kitendo cha Esma Platnumz kuingilia mahusiano ya kaka yake Diamond Platnumz, na pia vile vile amelaani kitendo cha Diamond pia kumkataa Petit kwa kuwa hana pesa. So dondosha maoni yako katika comment section kuhusiana na situation hii, na sisi tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza, kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.